Salamu zenu.
Hii ni hati ya kuwakabidhi kazi wakandarasi 5 ambazo zitakuwa ni kiwango cha lami na lami ni ngumu, na upana wa barabara utakuwa mita 11 karibia juu. Naomba nimkabidhi hii certificate ya kumkabidhi ile sehemu la kazi yake. Kwa hatua hii sasa, hizi kilomita 20 tayari tumeshawakabidhi na tutawapitisha humo kwa ajili ya kuanza kazi hizo. Barabara hii itatengenezwa na makandarasi wa kina mama ambao jumla wako 4 na gharama ya mradi huu bilioni 42.
Niaba ya serikali ya wilaya niwapongeze sana wakina mama hawa ambao wameaminiwa na serikali yetu. Mheshimiwa Rais ana imani kubwa sana na wakandarasi hawa na ndiyo maana amewapa kazi hii kubwa sana yenye thamani ya fedha zaidi ya bilioni 45 kwa ajili ya kufanya hii kazi, lakini kutatua changamoto ya barabara kwenye maeneo haya. Ni barabara ambayo kwa kweli ni kitegemeo kubwa sana kwenye uchumi wa maeneo haya. Wakulima maeneo haya wanategemea sana usafirishaji kupitia barabara hii. Lakini barabara hii pia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tufahamu inaunganisha wilaya yetu ya Mbozi na wilaya ya Ileje, lakini kuelekea kwenye nchi yetu, nchi ya Malawi ambayo ni jirani zetu. Katika shughuli ambazo zilikuwa zinafanyika hapa, basi zile kazi ambazo zinapaswa kufanywa na vibarua wafanye wananchi wetu wa kata hii ya Idiwili ili waweze kuona manufaa ya mradi huu ambao unatekelezwa kwenye eneo hili. Idiwili oye!
Na barabara hii leo ambayo tumeshuhudia kwamba mikataba yake inasainiwa, tumeambiwa hapa kwanza tutajenga kilomita 20 na itaishia hapa kwenye kijiji hiki cha Idiwili. Lakini pia malengo ya rais wetu ni kuhakikisha kwamba barabara yote hii kuanzia pale kwenye kijiji cha Ruanda mpaka kule kwenye wilaya ya Ileje iweze kujengwa kwa kiwango cha lami ili kuweza kurahisisha usafiri, kuweza kufungua wenzetu wa kule wilaya ya Ileje, na ambapo ufunguliwa kwa hii barabara itakuwa ni fursa kubwa sana, kwa sababu magari mengi yatakuwa yanapita kwenye, yatatumia hii barabara badala ya kutumia ile barabara ambayo inakwenda moja kwa moja mpaka kule maeneo ya Mpemba na inakata kona pale kuelekea Ileje. Barabara hii ni fupi zaidi ukilinganisha na ile barabara. Kwa hiyo ujenzi wa kiwango cha lami kwa barabara hii inakwenda kufungua fursa za kiuchumi kwa vijiji vyote vinavyopatikana kando kando ya hii barabara. Inakwenda kufungua uchumi wa wananchi, lakini kuchochea maendeleo ya kijamii. Mradi huu ambao tumeusaini hivi punde ni mradi wa kwanza kuweza kukabidhiwa kwa wakandarasi wanawake, ikiwa ni maelekezo ambayo aliyatoa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba lazima tuweze kuwajengea uwezo wakandarasi wanawake wa nchi yetu, lakini sio tu wakandarasi wanawake, wakandarasi wazawa wa Tanzania, wakandarasi wazalendo, ili na wao waweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kutekeleza miradi mikubwa. Fedha zinazotolewa na serikali ambazo ni fedha za walipa kodi ziweze kubakia nchini, kwa sababu miradi yake inatekelezwa na wakandarasi wazawa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuweza kutoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi kama hii kwa wakandarasi wanawake, lakini pia kwa wakandarasi wazawa. Wananchi wenzangu, mradi huu ni wa kwetu sisi wenyewe. Mradi huu unatekelezwa kwa fedha za walipa kodi ambazo ni nyinyi wenyewe wananchi. Kwa hiyo mradi huu ni wa kwetu. Kwa hiyo tuendelee kutoa ushirikiano ule unaohitajika katika utekelezaji wa mradi huu. Tusione kwamba mradi huu sio wa kwetu. Mradi huu unatuhusu, mradi huu ni wa kwetu. Wale ambao watakaopata nafasi ya kufanya kazi kwenye mradi wetu huu wahakikishe kwamba wanakuwa waaminifu, wasijiingize katika shughuli za wizi wa vifaa mbalimbali vya ujenzi na wala wasiwe kikwazo katika utekelezaji wa mradi huu.
Sisi makandarasi wanawake tutatekeleza mradi huu vizuri sana na kwa kiwango kizuri kinachotakiwa, maana tayari tumeahidiwa na TANROADS kwamba watatupa ushirikiano wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaomba tukutoe wasiwasi, uamini tu kwamba wanawake tunaweza. Tunapenda sana kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili, na tunaamini ya kwamba tutatekeleza mradi huu vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa furaha kubwa sana, maana tulikuwa tunausubiria kwa hamu kubwa sana. Ni miaka kadhaa tumesubiria tangia kipindi cha Kikwete unazungumziwa, lakini leo hii tunaona ndoto zetu zinaenda kutimia. Niseme kabisa kwanza zimetimia. Hilo tumelipokea kwa furaha sana, litatuwezesha kusafiri kwa raha kwenda mikoani au hasa hasa katika wilaya yetu kwenda kupata huduma.
Kipindi cha masika tulikuwa tunapata shida mno mno mno. Kwa sasa hivi mambo yatakuwa fresh, hata ajira vijana watapata ajira.
Kwa napata shida ya kifuku, muda wa kifuku usafiri kwa unatusumbua, ilikuwa ipitiki barabara. Tulisia usafiri kwa sababu tulikuwa tupate magari yale makubwa kuja kununua viazi. Kwa hiyo sasa hivi tushapata huu mradi, tutaanza magari yataanza kufika hapa hapa.
Tunashukuru kutuletea lami, maana tulikuwa tunaingoja kwa hamu kulingana na usafiri ulikuwa unatusumbua kwao, tunaona kwamba mkitutengenezea usafiri utatusaidia. Kwa hiyo tunashukuru kama serikali, tunawashukuru wananchi, tunawashukuru sana.
Baada ya hapo, makandarasi tutapata salamu zenu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.